Asante. Majina yangu naitwa John Jerome, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Mbeya City.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri. Pengine leo ni kitu gani ambacho umekuja kukizungumza hapa ndani?
Kwanza yapo mambo mengi, lakini kati ya hayo mengi kuna machache tutazungumza ambayo kwa ukubwa yanakwenda kufanyika siku za hivi karibuni na inawezekana ikawa ni kuanzia kesho. Lakini kati ya hayo machache tarehe 24, yes.
Kesho tarehe 24.
Kesho tarehe 23.
Kesho tarehe 23, yes.
Yes, nafikiri kesho kutwa kuanzia tarehe 24, Siku ya Alhamisi ya mwezi huu.
Alhamis.
Kwenye hayo machache ambayo tunazungumza ambayo huenda yakaja kuanza hivi kesho kutwa, mojawapo ni jambo la naweza nikatumia lugha hii nafikiri utanielewa zaidi kwamba ni kutengeneza fursa kwa vijana. Tunatambua kwamba mpira sasa ni ajira, si ndio?
Ndio.
Kama mpira ni ajira, maana yake lazima tutaita fursa. Kwa nini tunasema tunatengeneza fursa? Kinachokwenda kufanyika ni cha kwanza katika kutimiza kanuni na matakwa ya bodi ya ligi au TFF kiujumla, kwamba timu yoyote ambayo iko kwenye daraja la Premier League lazima iwe na umiliki wa timu za vijana. Kama sio timu za vijana kwa upande wa vijana wa kiume, lakini hata akina dada pia. Lakini kwetu sisi tunaanza na timu ya upande wa vijana kwa akina kaka. Maana yangu ni moja tu, ni kwamba siku ya tarehe 24 ya mwezi Julai 2025 tunakwenda kuandaa kliniki ambayo itakuwa ni sehemu ya majaribio ya kutafuta timu au kutengeneza timu yetu ya vijana chini ya miaka 20, ambapo sasa kwenye kutengeneza timu hiyo sisi uhitaji wetu tunahitaji vijana ambao wana chini ya umri wa miaka 19. Nikisema majaribio watu huwa kidogo inawapa shida. Ingawa ni lugha yetu, ila mtu ukimwambia bwana kuna trial sehemu fulani, hapo anakuelewa vizuri kabisa. Ki football ukimwambia mtu yote ambaye yuko kwenye football anakuelewa zaidi ukimwambia mambo ya trial. Kwa hiyo tarehe 24 ya mwezi Julai 2025 majaribio haya yanakwenda kuanza kufanyika na yatafanyika mfululizo kwa siku tatu.
Sawa sawa. Tofauti na kigezo cha umri, pengine ni kigezo kipi kingine ambacho mtu yoyote ambaye anataka kuja kufanya trial anatakiwa awe nacho?
Cha kwanza tunaamini majaribio tunayozungumzia ni ya football. Asije mtu mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Asije mtu akasema watoto wa kiume, yes.
Kwa watoto wa kiume chini ya umri wa miaka 20.
Asije mtu akaja pale akasema bwana mimi ni footballer alafu yeye ni jinsia ya kike. Sio kwamba haturuhusu, ila tunaruhusu, lakini muda wa hiyo jinsia bado, ila kwa sasa tunadili na football kwa upande wa kina kaka.
Kwa upande wa kiume.
Kwa hiyo kigezo ni kwamba lazima awe na huo umri chini ya miaka 19. Lakini ukiachana na kigezo cha umri na kusema hatujachagua maeneo kwamba bwana sisi tunahitaji wewe utoke Mbeya peke yake, hapana. Hata nje ya Mbeya unaruhusiwa kuja kufanya majaribio, lakini kuna facilities ambazo sisi kama klabu ya Mbeya City hatutakuwa sehemu ya hizo facilities, kwa maana ya kwamba ukitoka nje na Mbeya au mbali na Mbeya, gharama za usafiri ni juu yako, lakini bado ukifika Mbeya gharama ya sehemu ya kulala ni juu yako, pamoja na chakula ni juu yako. Sisi kwetu tunachohitaji sisi ni wewe tuletee kipaji chako uje kufanya kazi ambayo unaamini unakuja kutimiza ndoto zako kupitia mpira wa miguu, hasa ndani ya klabu ya Mbeya City.
Okay.
Yes.
Hilo zoezi linakwenda kuanza siku ya tarehe 24, siku ya Alhamisi tarehe 24, litafanyika katika maeneo gani sasa? Maanake tufahamu hapo, mtu anatokea Iringa, anatoka Njombe, anatoka Rukwa, Sumbawanga, anatokea Songwe na maeneo mengine ambayo yako jirani na mkoa wa Mbeya, anatakiwa kufikia wapi ambapo ndio trial itakwenda kufanyika?
Yes. Kwa mtu ambaye ni mgeni kuna uwanja ambao ni maarufu sana hapa mjini ambao baadhi ya klabu nyingi za daraja la Premier League na Championship tukiwemo sisi klabu ya Mbeya City tumekuwa tukifanyia mazoezi kwenye huo uwanja. Kama mfuatilia vizuri, kuna uwanja unaitwa Black Forest, unapatikana mtaa wa Isyesye, ni hapa hapa jijini Mbeya, ndiko ambako trial hiyo itafanyika. Na mtu anaweza kajiuliza ni saa ngapi, maana unaweza kuona unatamka trial hapa mtu akaja jioni, si ndio?
Ndio.
Majira ya saa 3 asubuhi ndio itakuwa inafanyika hiyo trial au hayo majaribio saa 3 asubuhi, yes, ndio itakuwa inafanyika.
Kuanzia saa 3 kamili za asubuhi.
Uwanja kama nilivyotaja Black Forest pale Isyesye, ambapo kirahisi zaidi kama mtu atakuwa anafika jijini Mbeya, ukimwambia atashuke kwenye stendi ya mabasi 88 inakuwa sio mbaya, lakini kwa yule ambaye atatoka 88 amepanda daladala au amepanda bajaji akishuka Ilomba, bwana napanda nataka niende Isyesye, utaambiwa Upande bajaji za Isyesye. Ukifika Isyesye kuna sehemu panaitwa maarufu sana panaitwa Isyesye Vilabuni. Ukishuka hapo ukiuliza tu bwana uwanja wa Black Forest uko wapi, kila mmoja anakuelekeza.
Okay.
Yes.
Huwa kunakuwa kuna changamoto ya vijeba. Ni kwa namna gani hasa mnajiandaa ili kuhakikisha umri wa kijana huyo ambaye atakuwa amekuja ni under 19 au under 20 kabisa kama ambavyo nyie mnahitaji?
Utaratibu upo wazi. Ni kwamba kwa mtu yeyote ambaye yuko over 18 kwa asilimia kubwa lazima awe na NIDA namba.
Okay.
Namba ya NIDA inaeleza kila kitu. Sidhani kama kuna mtu ambaye hafahamu kwamba namba ya NIDA haifichi chochote. Lakini kwa ambaye yupo kategori ya umri ambaye umri wake ni chini ya miaka 18, huyo lazima hawezi kuwa na NIDA. Maana kanuni na sheria za taifa letu ni kwamba umiliki wa NIDA namba ni kwa wale ambao kategori ya umri kuanzia miaka 18. Kwa hiyo umekuja na NIDA namba, maana yake sisi itatutambulisha tu kwamba wewe una umri wa miaka mingapi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa kifupi, kigezo kingine sasa kumbe kimeongezeka hapa ambacho ni cha muhimu zaidi ili kuhakikisha sasa una deserve hata kama utakuwa una kipaji lakini ukiwa huna NIDA namba manake unakosa.
Yes. Ehe. Yeah.
Kwa maana hiyo unaweza kwenda na NIDA namba kwa sababu tunafahamu vitambulisho vya NIDA havijatoka au kitambulisho chenyewe.
Yes. Na vyote vinawezekana. Unakuja na kitambulisho, unakuja na NIDA namba, vyote vinawezekana.
Okay.
Yes.
Namaanisha sasa hapo Jerome tunafahamu kwamba kuna wengine kwa mfano mimi hapa.
Yes. Kuna mwingine hana kitambulisho ila ana namba ya NIDA, si ndio?
Yes, akija hapo fresh.
Haina shida. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Bwana, unaweza kutaja pia nambari zenu ambazo mnaweza kuwasiliana na wale ambao wanatoka mbali, Bwana Jerome hapa, ili kuhakikisha wanakuja kutimiza malengo yao, kabla hatujapokea simu chache hapa kwa wasikilizaji ambao watauliza maswali yao kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza hapa.
Yes, kwa mawasiliano kwa mtu yeyote ambaye anatoka nje ya Mbeya au anaweza kawa yuko ndani ya mkoa wa Mbeya lakini sio hapa mjini, si ndio? Unaweza kupiga namba hizi za simu. Huyu ndio muhusika ambaye atakupokea na ndio atakayesimamia zoezi zima. Hayuko peke yake, wako wengi, lakini kwa mawasiliano yeye ndio muhusika zaidi. Namba ni 0756 35 29 44. Lakini namba nyingine ni 0629 24 09 24. Hizo namba ukipiga unapata maelekezo vizuri kabisa kwamba ufikie wapi na uwanja uko sehemu gani, yeye ndiye atakupa maelekezo zaidi.
Sasa.